Umenielewa nafikiri eh? Basi mimi nakupenda sana. Eh? Wewe ujue yani mtaani hapa ni mtu mzuri mweupe shombe shombe fulani hivi. Wewe hutaki kudekezwa vizuri kabisa eh?
Nimekuelewa.
Tu hapa.
Mbona unawezeka umeoa?
Mimi sijaoa, ndio kwanza nataka kama nikukubalia wewe, ukinikubalia nakuoa.
Sawa, lakini naona wewe kama mtu mzima sana.
Mtu mzima, mimi mtu mzima kweli. Mimi ni mzima kabisa, niko fiti. Mzima
Sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha kwamba wewe ni mkubwa sana kwangu. Yaani ni kama baba yangu.
Sawa, lakini sasa si unajua, yaani ujue gari bovu linakokotwa na zima. Wewe tena gari kama bovu tena linakokotwa na bovu. Yote mabovu inakuwa hayaendi. Ni wewe kama mtoto mdogo, mimi mzee ndio vizuri. Eh? Unaweza yani tuka fight vizuri kwenye maisha. Si umenielewa hapo eh? Misi, nikubalie. Nikubalie. Kabla ujue hapa tuko njiani. Watu wasije wakaja, eh?
Basi sawa, mimi nitafikiria.
Umeona? Sawa, lakini sasa siku ile tumekutana tena ukasema nipe muda, mimi kama ni hela yoyote utakayotaka mimi nakupa.
Hey, West. Vipi?
Safi.
Naona unaimbisha.
Hamna, sio naimbisha.
Maagizo gani? Nimekaa pale muda mrefu na kusikiliza unamtongoza huyu.
We eti alikuwepo huyu wakati naongea hapa?
Nimekuona asubuhi umemeza kidonge chako.
Vidonge?
Eh? Hey.
Niko na malaria eh.
So malaria.
Nimemalizia jana zile dawa.
Anameza ukimwi, eti ukimwi, anameza CRV. Eti CRV. Anameza ukimwi.
Hafu wewe mbona mbea namna hiyo lakini?
We baba vipi?
Ngoja.
Hivi unamsikiza huyu chizi utaila
Anamezaga ukimwi, eti ukimwi. Anatumiaga CRV. Vile vya kufubasha makali.
Wewe bwana, hebu acha unafiki. Ujue huyu mtambo huyu.
So mtambo, unaongea ukweli.
Unajua kama ni mtambo huyu. Kwa hiyo unaniamini mimi au unamwamini huyu?
Unataka kuniua wewe mtoto mdogo hata miaka 20 sina.
Hivi unamsikiza wewe unamwamini huyu?
Anafubasha.
Ukimwi.
Unamwamini huyu taila huyu?
Kama utamwamini.
Huyu mtambo.
Kwa hiyo ana akili katoka huko kakufuata wewe hapa.
Sasa hebu niangalie mimi nilivyovaa kwanza, alafu mwangalie na huyu mwenye akili hapo ni nani hapo?
Kuwa makini, anafubasha.
Hata watu wanaangalia mwenye yani ambaye ni mtambo nani hapo?
Si umeona anavyoongea ndo anafubasha hivyo virude vyako.
Mbona una wasiwasi?
Sio na wasiwasi.
Mimi nimekuja kupata taarifa.
Sasa huyu ndo analeta umbea. Kwa hiyo naondoka na huyo, si ndio? Yaani kwa kishaingia kwenye wala huu msema huyu mjinga huyu. Nikacheka lakini okay, no sweat. Mimi nitakutana naye baadaye. Sema huyu mjinga huyu kaniharibia yani I see.
Hey, nyamazeni bwana kidogo. Nyamaza kidogo eh. Nina mgeni kanitembelea hapa.
Wanapiga kelele.
Wanataka nikawafundishe tuisheni. Na kulaga vimeo.
Mwalimu.
Vimeo vya kazi.
Sasa.
A, I, O, U. Baba kaenda shule.
Mama anapika.
Ndio.
Nimekuja kukuambia bwana, wewe rafiki yangu jue.
Ndio.
Ila kitendo ulichokifanya jana kile mimi bwana mimi sijakifurahia.
Kitendo gani?
Hiyo kuja kuniharibia pale mimi demu nimetongoza. Yaani kashakaa kwenye line kabisa.
We.
Unakuja kuniharibia mwishoni rafiki yangu.
Kwa hiyo pale nimeharibu.
Pale umeniharibia. Wewe sio mpaka mtoto kaondoka pale.
Yesu wangu na Maria. Ngikundifu. Ngitelo amla, ngikukapo. Kwa hiyo pale mimi pale kumbe mchago wa Kishumundu nimeharibu. Ana CRV anatumia.
Sasa wewe uone kama umeniharibia hapo. Wewe unashinda kunichagulia magonjwa yote yaliyojaa hapa Tanzania na duniani kote. Unashinda hata kuniambia bwana huyo bwana ana hala.
Aya.
Ana tumbo la kuhala huyo. Anakusumbua.
Kumbe ningemwambia una tumbo la kuhala kidogo ungempata eh.
Kuliko kuja kuniwekea gonjwa la ajabu lile mimi rafiki yangu mpaka demu kakimbia kaondoka. Sasa unakuja kuniharibia pale kaondoka, muda ule unaondoka na yeye kaondoka. Mmefuatana.
Sikwenda naye. Yeye alikwenda hivi, na yeye akapita hivi. Alafu pale nilisema anatumia kidonge huyu.
Sasa unakauliza kidonge gani?
Hii kidonge gani?
Wewe nijua umekuja pale utakandamizia maneno yako pale. Bwana mkubalie huyo, mkubalie huyo. Ana mapene huyo.
Ana mapene,
Unaenda kuniharibia rafiki yangu.
Aingie kwenye 18.
Au unamtaka wewe?
No.
Sasa mbona umekuja kunitumbukizia magonjwa makubwa ya kiasi hicho?
Nilikuwa namuokoa.
Unashinda kuambia bwana hata huyo ana mafua bwana, anauma mafua.
Ya ndege au?
Hebu hata ungesema mvua ya ndege.
Sasa siku nyingine sitokuharibia sana ila nitakuharibia kidogo tu.
Uniharibia kidogo vipi? Hivi ingekuwa ningekufanyia hivyo ungefurahi?
Ah, nisingefurahi.
Ah. Sio fresh unachokifanya hicho. Mimi ndio maana nimeamua kuchana live.
Eti
Wewe usingefanya hivyo unavyofanya. Wewe ungeniambia bwana ndio ungezidi kukandamiza maneno pale kusudi mtoto akolee yule. Ah. Poa bwana mimi mradi.
Kwa rafiki wetu wa mashaka. Hey, darasani.
Hey, halo. Ah, ana miezi mitatu.
Mwambie wake na udalali hapo juu.
Ah, kwa hiyo na ya udalali humo humo. Ah, sasa yule mama alikuwa anataka miezi mitatu ya kwake. Alafu ya udalali pembeni. Sasa unajua tuko watatu na sisi.
Mwambie udalali pembeni.
Ya udalali 30,000 si upo wewe alafu nipo mimi na West hapa. Ah, miwili kweli sijui kama atakubali. Hebu ngoja nimjaribu. Haya. Ndugu yangu leo issue hii ngumu. Hii mpaka saa 10 hatujapata hata mmoja. Eh bwana huyu ana miezi mitatu. Anasema na udalali humo humo.
Sasa Kama vipi?
Angeka minne.
Hiyo dalali achana nayo kabisa.
Ah.
Wewe bwana wewe kazi zako za takataka huko.
Ah. Mtu ya Kongo.
Aisee.
Tulia hapo mwanangu.
Wewe ai bwana.
Unajua kwanza kuna ngoma ngoja tumeachia hiyo. Baba hiyo ngoma sio poa.
Nitaiangalia iko YouTube.
Sasa unawachaje mwanangu?
Nitaiangalia hiyo.
Awilo, kwanza mcheza show Awilo.
Wewe umetua lini?
Cheki mafuta.
Lini?
Wese hiyo wese.
Cheki mafuta.
Juzi.
Jipake
Yaani Kongo imekuwa kama Kariakoo, unaenda unarudi.
Kule kawaida, sio unajua tena ni kule. Unajua kule bwana nchi bwana imeumbwa ile.
Imeumbwa.
Ila Tanzania sasa hivi
Kuliko na ngai.
Unakata
Hebu ngoja tupe miuno kwanza, tupe miuno.
Sema unajua nini? Kuna mahala naenda hapo juu. Wewe kuna mtu anaenda kutumia pesa pale alafu.
Ah, utageuka usi.
Ile miuno yako.
Kama
Kweli
Kuna moja Kuna moja walipiga ya kwao ile.
sisumbuki sana.
Kwa sumi bamba. Nina boti
Awilo na maembe. Hiyo naijua hiyo.
Yaani bwana wewe.
Unajua kiwewe hapa mtaani kiwewe. Yaani ukimwona lazima kwanza ufurahi.
Umeona?
Ujue tuingie kwenye uhalisia. Yaani unajua kuna baraka. Yaani ukipata kwanza Mungu akikupa bahati ni jambo la kumshukuru. Yaani wewe ndugu yetu kweli kiukweli, yani umetutangulia kimaisha. Ujue huyu ndugu yetu sasa hivi sio mwenzetu tena. Kusajiliwa kwenye ile lebo Ya Awilo kwenda kunengua.
Ya Awilo.
Kawaida.
Huyu angalia kama Awilo. Sasa huyu ndio Awilo wa Bongo tumempata.
Sasa je, msijali. Mimi ngoja mimi. Niingie kwa mtu aenda
Haina shida, haina shida.
Tupo udalali kama kawaida, sasa ugaigai hapa.
Baadaye unyonge Anyonge na vile vinani vile.
Virasta.
Vidrini vile.
Sasa
Akifanya
Sasa ndugu yetu unatuachaje? Ujue sisi bwana kidogo. Yaani hapa tulipo hata hela ya kula bwana.
Hilo ndio nataka kuongea.
Hatuja nani.
Semeni sio kuachaje. Semeni hela ya kula, maokoto.
Huyu kasa tuelewa kwani
Yaani yeye kashatuelewa.
Jueni hapa.
Sasa hapa kwa sababu naenda kutuma hela sasa kuna balance kidogo inabaki hapa. Hapa kuna shilingi kuna 4,000.
Ah.
Sasa si wewe na wewe kwa bidi niwape 2,000 mbili.
Sawa.
Usiwape hiyo.
Tupe tu sisi wawili.
Usiwape.
Wewe nini bwana, hebu tulia basi kwanza.
Mimi nawapa.
Bwana yeye bwana. Huyu bwana hawezi kutupa, achana naye.
Nitakupa 2,000.
Lete tu, lete kabisa.
Nitawapa.
Bwana nani? Huyu bwana hawezi kutupa bwana nani?
Nitawapa.
Wewe nani?
Haujasema na utasema.
Huyu bwana hawezi kumaliza bwana.
Wapi bwana wewe maliza kabisa huyo pa hawezi atatuzingua bwana.
Nimekwambiaje wewe nenda, mimi nitawapa.
Wewe nini ndugu yetu bwana?
Ataongea
Ngoja bwana.
Wewe bwana nani? Oya.
Huyu bwana usimwamini huyu bwana.
Mimi nitawapa.
Hebu lete basi nishike hiyo hela bwana.
Yaani ndugu yangu sikiliza wewe sio kaa kijiwe hiki.
Sikiliza.
Bwana kiwewe.
Sio kaa kijiwe hiki. Hebu toa basi mkuu basi. Lete hiyo hela basi.
Nani?
Tutaka change sisi.
Hebu lete basi kwanza mimi nichukue ile.
Subiri, subiri.
Sasa subiri nini?
West. Una 8,000 hapa?
Yeye lete.
Una 8,000?
Lete ka change.
Aya, naomba nikupe 10,000. Wewe umetaka 2,000.
Hebu mimi nipe basi nichukue na hata juisi hapo mimi kwenye langu.
Okay. Wewe uone 8,000 hapa?
Sasa 8,000 kivipi?
Wewe ulikuwa unataka upewe 2,000.
Ndio.
Ndio.
Sasa nipe 8,000, nikupe 10,000.
Kwa hiyo mimi nikupe 8,000 na wewe 8,000. Sasa tutakuwa na 16,000.
Sasa zitakuwa 16,000 tena wewe nazo.
Ah, hebu nani, hebu acha masiala.
Kwa hiyo wewe una.
Ah, lete bwana tucheti bwana.
Wewe una.
Mimi sina, ndio lete tukachenji.
Ngoja nikawache njia.
Wewe nani?
Ah wewe.
Ngoja nikawache njia.
Alafu ujue huu mtambo ujue huyu.
Ndio maana mimi nakwambia usimlete kijiweni hapa, nakuja kufanya nini?
Kwani nani kamleta leo? Sikaja yeye mwenyewe, kwani nimemuita mimi hapa? Wewe mbona unafanya mambo ya ajabu ajabu huyu?
Sasa hebu angalia.
Kwani yule kaenda wapi yule?
Yule sikapeleka mteja kule aende kuangalia nani chumba.
Chaumbea, eti chaumbea. Chumba.
Eh.
Huyo alompeleka ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Kaisha.
Kaisha vipi wakati akija huko analeta anarudi na usumbufu. Haya tununulie hata maji hapa tunywe.
Yaani lazima wazindue chumba.
Akuzindua chumba vipi?
Ndio mtindo wake wa kuzindua chumba. Yule hata kimpeleka mtu anahitaji baluni gari, wanazindua humo humo.
Inamaanisha kwamba
Babu jinga, tulia kimya, mali zako zinaliwa. Yaani nakwambiaje, yule lazima azindue naye chumba. Si Jose?
Jose ndio.
Imeisha. Ah!
Sisha vipi?
Ni aje?
Ah.
Yaani ukimwonaga huyu, yaani naona ni maokoto tu.
Bwana.
Poa, ni aje?
Fresh mwanangu.
Yaani hapa ni aje?
Nakwaje?
Sana kiwewe.
Kitapo mandawa sapuniga.
Mule mule.
Ya, sasa nikwambie kitu kimoja.
Umetua tena.
Yaani wewe haufi. Muda huu tu nilikuwa nakuongelea.
Kumbe.
Sasa hivi yani.
Okay, sasa sikieni.
Yule kampeleka kwenye chumba yule Jose.
Jamaa yuko wapi?
Jose kampeleka mteja kwenye chumba bwana.
Eti namwambia tena kama inamhusu.
Unajua mambo yetu haya.
Yaani yule mwenzetu kampeleka mwenzake kwenye chumba.
Afu unajua kama na nyinyi mlikuwa kwenye mawazo yangu. Unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mshikaji anipeleke wapi kwenye chumba.
We, mchumba?
Au unahitaji chumba?
Chumba nahitaji cha kuishi.
Anijua mchumba.
Una cha kuishi?
Yeah, nataka nipate chumba cha kuishi mwanangu nitulie.
Kongo vipi? Unahama tena Kongo?
Ah, kote kote nikija na huku natulia, si unajua?
Ah, hapo sawa.
Ah, utaki kuja ukija ufikie kwa bi mkubwa pale.
Ah, sasa unafikia kule kwa bi mkubwa ni cha
Wewe
Anaosheshwa
mijao kule.
kwenye.
vyombo. Kwa bi mkubwa anaonyeshwa vyombo, juu
Hamna.
Sasa au unajua mambo yetu ya nani yale anataka afikishie
anaosheshwa. Ndio.
Kwa sasa amwezi mkampigia maana ana shida sana na chumba.
gesta.
Hata huyu si dalali.
Atakuja hata mimi kama unahitaji chumba mimi napeleka.
Huyo dalali.
Ah, kunipeleka shilingi ngapi mwana?
Mimi napeleka. Yaani ni 5,000 ya usumbufu tu.
Ah, buku 5.
Sasa 5,000 utashindwa. Tuondoke zetu kama vile.
Lakini sikiliza.
Hii hapa kabisa.
Hiyo 5,000 weka. Rudisha.
Aiweke vipi?
Ili kama mfuko huu.
Kwani wewe unajua chumba uwaka kipo?
Ah, muache. Sikiliza. Wewe chumba chenyewe anachotaka hii huyu nakijua. Miguu 15 hapo.
Ndio ni si hapo karibu tu, kwani mbali sasa?
Nani Mkongo? Chumba unachotaka mimi nakijua. Tena mimi nakijua zaidi kile chumba upande huu soketi yake moja ni mbovu.
Itarekebishwa hiyo na mwenye nyumba si yupo.
Hata kurekebisha naomba nimwambie oh bwana. Ni mbovu, alafu feni yake kidogo inazingua, lazima pale ufanye modification. Na kupeleka bure unaenda kukiangalia 5,000 hiyo, achana na utakunywa maji. Miguu 15.
Huyu vipi na yeye kwani au hivi kanuni ya kijui hujui na wewe?
Kuwa na ubinadamu
Kanuni ya madalali wote lazima
Wewe shilingi ngapi? Wewe kunipeleka shilingi ngapi?
Mimi bure.
usumbufu uwepo bwana.
Ah, bure.
Shilingi 5,000. Hivi wewe unamsikiza huyu, unamsikiza na huyu nani mtambo huyu na yeye.
Ah, oya, ngoja niende na kiwewe basi.
Twende miguu 15.
Oya nani mkongo? Ni 5,000.
Pale miguu 15 tuna
Hivi unampeleka wapi sana wewe mtambo? Yaani huyu mjinga huyu. Yaani nakwambia hivi, yani bwana hapa kijiweni utakuwa ukai mimi nakwambia. Ule tena anakuja kumwambia Jose, yaani wewe ukai kijiweni pa ni marufuku kuja tena hapo. Wewe mpeleke nenda Mkongo uje unipe 5,000 mimi. Ah, hii nilikuwa nimeipata hii Jose asingeipata yani.
Shoga yangu makihangaiko bora nilivyokukuta.
Jamani. Hey.
Sasa hizi shoga yangu.
Safi, niambie.
Fresh, yani nimekuja hapa ninaumbea kwamba umenikaa hapa.
Yaani ukija kwangu uishi udambu udambu.
Yaani shoga yangu namjua West.
Hebu nipe kaifa. West. West namjua ndio.
Shoga yangu kumbe yule baba kaathirika na ukimwi.
We. We.
Hey! Siku hiyo nakwambia nilikuwa natoka dukani. Kanisimamisha njiani yule baba. Kaanza, oh, mimi nakupenda. Shoga yangu ilibaki hivi nimkubalie. Si akatokea kiwewe. Kaniambia natumia vidonge tena vya ukimwi. Kaathirika yule baba.
Wewe. West huyu unamjua mimi?
Ndio huyo huyo, si yule baba kibonge yule. Kitambi hiki cha hela.
Wewe mbona unaongea maneno ya kikubwa namna hiyo wewe?
Hey.
Ndio hivyo shoga yangu.
We, Maise mtoto, mbona unaongea maneno kikubwa namna hiyo?
Hey! Kweli ndio huo. Ila shoga yangu sasa naomba unishauri kitu. Yule baba ana hela. Kile kitambi sio cha bure. Kile kitambi cha hela. Mimi wanaume wote najua wenye vitambi hivi vimesimama wana hela. Sasa naomba ushauri. Nipite naye maana ana hela, ana mishiko.
Asa shoga yangu nikushauri kati mimi mwenyewe nishapita tayari. Ndio hivyo hivyo nilivyosikia, ndio hivyo hivyo.
Shoga yangu, kwa hiyo na wewe una upalanta.
Ndio.
Hey, makubwa. Kapime huo una ukimwi.
Mese. Mimi nahisi kijiwe kimeshakushinda.
Hey, shoga yangu kama una ukimwi kapime tu uanze vidonge.
Hebu nenda. Kijiwe kimekushinda mama, nenda.
Aya, mimi naondoka shoga yangu. Mimi niondoke kweli bwana.
Dunia simama, we nishuke ni.
Yaani nafikiri nimekuita hapa ujue kwa sababu gani? Yaani mkiwe, hebu mwambieni basi Kiwewe rafiki yangu. Mbona nifuatilie hivi lakini? Eh? Mimi nimemlia nini chake? Mpaka nakuwa nifuatilia maisha yangu.
Kakufuatilia nini?
Ah. Yaani wewe juzi nilikuwa natongoza yule mtoto wa pale nani hizo nyumba za kati yule mweupe yule. Yule Messi yule. Kaja rafiki yangu kaja kuniharibia.
Nakuharibia?
Si kwa nini ananifuatilia rafiki yangu? Hebu mwambieni basi rafiki yenu huyu. Miaka mingi kaja kuni huyu bwana ana ukimwi huyu. Anatumia karanga. Anameza vidonge. Ile kuja kunichomekea mimi mpaka demu akaondoka cha. Nimemkosa. Kwa nini anashindwa kujicontrol maneno yake rafiki yangu?
Kwani una bifu naye?
Mimi naelewa basi. Yaani ndio maana nakwambia yule mtambo. Haya hatujakaa saa mkongo kaja siku ya kijiweni. Bwana sisi tuna njaa, tuko na Jose na msikaji, bwana tuna njaa mshikaji wetu wewe mwanetu. Tuachie hata pale ya kula sio hata mchana. Katutoa 4,000. Kiwewe asitokee tena. Huyu usiwapi nawapa mimi. Usiwape na anaonyesha 10,000 hivi. Nawapa mimi, nawapa mimi. Matokeo yake tena kaondoka naye ile hela. Yule mkongo ashaondoka, ila yeye asitupe. Yeye anatufuatilia, mimi ananifuatilia, mbona ananifuatilia hivyo?
Oh.
Mimi ananikera bwana, hebu mwambie basi tusije tukafikishana pabaya. Si unanielewa hapo?
Huyu sasa huyu.
Aya, alijaisha hata mkongo kaja anahitaji chumba. Wakati huo Jose kampeleka dada moja bondeni kule kutafuta kumuonyesha chumba. Unaona? Nikasema ah, Jose akija hapa napata nini? Ya maji. Sijakaa sawa, katokea mkongo alipotokea tu. Bwana mimi nahitaji chumba, hata mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji chumba. Basi sawa, mimi nitakupeleka chumba, sija jirani pale tu. Huyu katokea kiwete, oh mimi nitampeleka mimi. Hata ile yenyewe acha naye, wewe usimpe. Mimi nitakupeleka chumba bure tu pale nakupeleka. Sasa mbona unanifanyia hivyo rafiki yangu? Matukio yote haya yananifuatia mimi tu. Mimi nimemkosea nini?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Yule jamaa inabidi tumteke tumtie kwenye kiroba.
Au sio?
Tukamtupe baharini. Au unasemaje?